Mtazamaji wa NRH Digital, hapa nipo katika kijiji cha Ipumbulya kilichopo tarafa ya Igunga, ikiwa ni kilomita chache sana kufika ilipo halmashauri ya wilaya ya Igunga. Na tuko hapa katika kliniki jongefu zinazoendelea kufanywa na hospitali rufaa ya Nkinga, ambapo kila siku ya Jumanne na Alhamisi tunakuwa tunazungukia vituo vinane ambavyo tunavihudumia katika wilaya ya Igunga. Na baada ya kufika hapa tumeona vema kufanya au kuwatafuta baadhi ya watu ambao amewahi kupata huduma katika hospitali rufaa ya Nkinga. Na mbele yangu ninaye mwanakijiji huyu, atakwenda kujitambulisha majina yake, lakini pia tuambie ni huduma ipi aliyoipata katika hospitali rufaa ya Nkinga.
Kwa jina naitwa Cosmas Magumba Bulugu, nimeshawahi kutibiwa hospitali ya Nkinga. Nilipata ajali ya kukanyagwa tera mwaka 2005, ilikuwa kama tarehe 28 mwezi wa 8. Tulikuwa tunatokea kwenye maji, baadaye ndo nikaanguka, nikanikuja likanikanyaga hili tera likanivunja mguu mara 4, lakini sijapelekwa hospitali ya Igunga, nikapelekwa moja kwa moja mpaka hospitali ya Nkinga. Nilipofikishwa hospitali ya pale Nkinga, nikapewa matibabu ambayo ni mazuri, nikatibiwa, niliwekewa operesheni, nikawekewa vyuma ndani, lakini huo mguu uliovunjika mara 4, lakini mpaka sasa hivi natembea vizuri, na vyuma nilirudi kutolewa mwaka 2010, vile vyuma vikatolewa, na mpaka sasa hivi naendelea kutembea kama kawaida. Nilishukuru ile hospitali ya Nkinga kunihudumia vizuri, na mpaka leo na sasa hivi naendelea vizuri. Na wahudumiaji wa pale ukifika wanakuhudumia vizuri, hawahudumii kwa lele mama. Kwa maana hiyo, kwa nafsi yangu mimi nimeshukuru sana, nimeshashukuru sana hiyo hospitali ya Nkinga, imeshanihudumia vizuri.
Sawa, hebu tuambie, umesema ulikanyagwa na tela. Tela lilikuwa lina mzigo au ilikuwa lina mzigo?
Tera hiyo ilikuwa na mzigo wa daramu 4 za maji. Tulikuwa tunatokea kwenye mto, ilikuwa muda wa saa 2 asubuhi. Ndo nikaanguka.
Sawa, hebu tuambie, kuna baadhi ya wanakijiji ambao baada ya kupata changamoto au kuumia, kuvunjika mguu, wanakuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji na baadaye wanatibiwa kienyeji, mguu unakuta unaoza au mfupa, mwisho wa siku wanakatwa mguu. Unataka kuambia nini wananchi ambao ikitokea labda amepata changamoto kama uliyopata wewe, unataka kusema nini?
Mimi pale nataka kusema kwamba nataka niwashauri hivi, ukipata hiyo changamoto kama ya kuvunjika kama mguu, mkono au sehemu yoyote ambayo iliyovunjika, usikimbie kwa waganga wa kienyeji. Kuna madhara fulani unaweza ukatibiwa ukapata tena, ukatibiwa baadaye ukaweza ule mwili au ukapata kansa. Mimi tangia hapo nianze nilipotibiwa pale sijapata changamoto hicho, lakini wapo wenzangu walio katika au waliovunjika wameshapatwa na changamoto hizo, wanapopelekwa hospitali mwisho anafika anakatwa mguu. Kwa maana hiyo natoa ushauri hivi, hiyo changamoto wenzangu nawaomba kwamba waiache, ili tuwe tunaanzia kwanza kwenye hospitali. Kama wenye hospitali wameshashindwa watakwambia wenyewe, lakini najua mimi kwamba hawezi wakashindwa. Wapo wataalamu pale na wanajiweza.
Mtazamaji, kama unavyomsikia, huyu ni mwanakijiji ambaye anatoa ushauri na ni shuhuda wa huduma ambazo zimefanyika pale hospitali ya rufaa Nkinga, lakini pia anatoa wito kwa jamii kwa maana ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo ikitokea umepata changamoto ya kuvunjika mguu, kwamba si vizuri kwenda kwa waganga wa kienyeji, ni vema kufika katika hospitali ili uweze kupata huduma ambayo inastahili, na baadaye wa madaktari watakachokuambia ndicho itakuja kuwa ni majibu sahihi. Kwa hiyo ni vizuri kufika hospitali kwanza ili uweze kupata huduma mapema. Maana kwa sababu kuna wengi ambao wamekuta kupata changamoto hiyo, unaenda kwa waganga wa kienyeji na mwisho wa siku mguu unaoza, lakini pia inafika hatua anakatwa mguu kwa sababu ambazo zinakuwa zinaweza kuzuilika. Sawa, hebu tuambie, kuna pale Nkinga wakati unaenda ulihudumiwa, kwanza ulienda kwenye mazingira gani? Ulienda moja kwa moja unasema, kulikuwa na ndugu na ulikaa kwa muda gani katika siku ya kwanza, kwa maana kufanyiwa x-ray na nini?
Pale nimekaa pale nilikuwa na ndugu zangu waliponifikisha, lakini nilipopigwa x-ray nilikaa nikahudumiwa pale kwenye operation yangu, nilikaa mwezi mzima. Lakini mwezi mzima huo hata daktari yeye aliyenihudumia huu mguu aliniambia wazi kwamba wewe mwili wako ni mzuri, utapona haraka.
Na kweli nilipona haraka.
Sawa sawa.
Sijawahi walisema kwamba sijawahi kutibia watu kama wewe ukapona haraka hivi. Mimi niliwahi kutibiwa nikapona haraka.
Na pengine ulipona haraka kwa sababu pia uliwahi pia kuya hospitali, si ndio?
Sijawahi, lakini
Yaani si uliwahi kwenda hospitali baada ya kuwa umepata changamoto, yaani ya kupitia kwa waganga, si ndio?
niliwahi, sijawahi kupelekwa kwa waganga, nilienda moja kwa moja.
Sawa.
Siku hiyo niliyovunjikia nikapelekwa moja kwa moja Nkinga tu.
Sawa.
Sijapelekwa kwenye waganga wa kienyeji. Waliona kwamba watanichelewesha kupona, ndio maana waliamua wanipeleke moja kwa moja hospitali.
Sawa, umesema baada ya kuwa umeshatibiwa ni siku nyingi sana na mguu ulikuwa umevunjika mara 4 kama ulivyosema. Pengine sasa hivi unaweza kufanya shughuli ndogo ndogo, si ndio, na kutembea kidogo, si ndio?
Sasa hivi nafanya shughuli tena ambazo tunaweza kuzifanya sisi wakulima. Ninalima, sijaona tatizo. Nina hapa nilipo hapa nina saluni, ninasimama, sioni hata tatizo. Na mpaka sasa hivi maendeleo yangu ni mazuri.
Okay.
Na tunamshukuru Mungu, na mpaka sasa hivi naona maendeleo ni mazuri, hata na mimi najiona kwamba nimeshatibiwa vizuri. Sijatibiwa vibaya.
Sawa. Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa NRH Digital, kama ulivyomsikia, huyu ni mwanakijiji kutoka katika kijiji cha Ipumbulya hapa katika tarafa ya Igunga, wilaya ya Igunga, na amezungumza ushuhuda wake kwa namna gani kuna umuhimu kufika katika hospitali mapema kabisa pale unapokuwa imetokea changamoto. Na sisi Hospitali Rufaa Nkinga tumefika hapa kwa ajili ya mobile clinic tunazozifanya katika kuihudumia jamii, hasa wanaoishi katika maeneo ya vijiji kabisa. Na hii ni huduma ambayo tumekuwa tukiifanya kwa miaka mingi tangu ilipoanzishwa Hospitali ya Rufaa Nkinga mwaka 1935, ikiwa ni zaidi ya miaka 80 iliyopita. Na huu ni mwendelezo tunafanya kuchukua maoni kwa wananchi ili tuweze kukupa wewe ushuhuda na uweze kuweza kupata hamasa kwa namna gani ikitokea umepata changamoto uweze kufika hospitali moja kwa moja. Ulikuwa nami Eliud Sabuholo wa NRH Digital.
Tunaipenda tena twachapa kazi, wagonjwa wetu ndio kipaumbele chetu.